Baada ya mapumziko mafupi tunarudi sasa, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, wanaume wanakerwa na harufu ya nywele za wake zao?
Mbona unaniangalia? Na mimi nakuangalia za kwako.
Natazama na wasiwasi hapa, za kwangu zinanuka vizuri.
Na mimi naangalia za kwako. Nani kakwambia?
Wewe unakumbuka sasa, nikuulize kitu.
Nakumezea tu kwa sababu nakupenda.
Amna, hata mimi namezea tu hivyo hivyo.
Haya.
Unakumbuka ile mtindo ilikuwa inaitwa kalikiti ya nywele, wakina mama walikuwa wanaweka ile kalikiti, unakumbuka?
Uh-huh. Naikumbuka.
Kienda akikaa kwenye gari hivi, kigusa kioo ya gari nasikia tas inapasua harufu yake ile.
Umeona?
Kuna rafiki yetu mmoja,
Sasa unasema wakati na ulipaka.
mi bado sijaweka ile. Kuna rafiki yetu mmoja alituambia baba yake aliwahi kusimia siku moja,
Kisa
mama yake ilikuwa inaweka ile, baba inasimia. Asubuhi watu wanauliza nini, wanasema tatizo nini, ni manyeri ama ni homa? Kutazama kutingisa hivi, mzee niamka, baadaye kuja kuchunguza, kumbe ilikuwa ni ile staili ya kalikiti.
waongo.
Kweli ndio maana leo nikasema nikuje na swali, je, wanaume wanakerwa na harufu ya nywele za wake zao?
Ya, unajua kwa mfano mimi niseme uhalisia. Mimi mke wangu ana nywele ndefu.
Ndio maana nikakuwahi haraka fasta fasta
Tena ndefu tu. Lakini amekuwa akiweka zile ambazo hazikeri na hazisumbui.
Mimi bahati nzuri mke wangu hapaki dawa kwenye nywele, au sio? Yeye anasuka tu kawaida. Lakini tunapokuwa nasafiri kwenye magari, daladala na vitu vingine vingine, tutakutana na vitu kama hivyo, inatukera. Lakini kwa sababu inakuwa ni ya kitambo, baada ya muda kidogo natelemka na achana naye, hainisumbui sana. Mimi nafikiri kama angekuwa napaka mtu nakaa naye nyumba moja, tunalala kitanda kimoja, tunashare shuka moja, alafu amepaka ile, sasa sijui ingekuwaje.
na kumwambia ungeweza kweli, kuta iko hivyo usiku ndio
Nani mke wangu? Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa bahati nzuri mimi nimeoa muda mrefu, kwa wakati namuoa hivi vitu havikuwepo.
Lakini mi nadhani ni kama mwanamke mwenyewe ambaye hajitambui. Kwa mfano kama mimi nimesuka hapa sasa hivi na nimeunganisha sio nywele zangu zenyewe, nimeunganisha na rasta. Kwa hiyo unakuwa na ratiba kwamba baada ya siku 3 au siku 4 lazima niende saluni naoshwa na weka shampoo nini, nywele zinakuwa vizuri tu, hazitoi harufu. Hata kama akisikia ile harufu, sio harufu ile kali ya kumkera.
Si unaijua
Anasema
Inakuwa ehe.
lakini ile harufu.
Kitu ambacho kinafikia stage mpaka mtu anasema akisuka mwezi huu labda mwezi leo sijui tarehe ngapi,
Ni kweli.
bajeti.
anakaa wiki 2 haoshi, hafanyi nini. Kwa ile nini mafuta walikuwa wamempaka ikichanganyika na jasho sasa hivi, aisee, kitu kinachotoka hapo. Mimi sidhani kama kweli mtu angekuwa anajitambua anaosha vizuri nywele zake, sidhani kama angekuwa analalamika wanaume.
Na dada zetu, unajua kwa asili sisi Waafrika hatujapewa nywele ndefu. Mimi nimekaa na Wahindi, unakuta Wahindi wana nywele ndefu sana, yani zinashuka, alafu na akiingia bafuni anaoga hadi kwenye nywele kabisa. Lakini siku moja vijana wakaniuliza, hivi kaka, hivi dada zetu hivi kweli na wao wanaoga? Nikamwambia mimi ninavyofahamu, dada zetu wakisuka, akiingia bafuni kuoga maji hayafiki kwenye nywele.
Unakuta mtu anaweka lile wigi kubwa, ametia mafuta kibao, hata ukikulalia hivi kwenye basi kidogo tu shati yako, hata kama una shati au fulana au kitu chochote, imeshaloa tayari. Na akirudi anapotembea barabarani kutwa vumbi, akirudi usafi akumbuke, akumbuka tu kuchana kidogo, kuleta hivi, amekuwa mpya tena. Sasa nywele kama hizo lazima ziwakere watu kusema ukweli.
Sasa labda tuulize wahusika wenyewe, ni kwa nini huwa nywele mnaingia kuoga na kofia
Ile mara nyingi inasaidia kwamba nywele zisiloe, na nywele ikiloa kama isipokauka vizuri lazima inuke, hasa kama nywele ikiwa ndefu. Nilikuwa nataka nimpige kidogo kaka ambaye amesema kwamba Wahindi wanakuwa wako smart tofauti na Waafrika. Usafi ni hulka ya mtu mwenyewe na uchafu ni hulka ya mtu mwenyewe anapoamua tu kujiweka.
kama kipaji?
Ehe. Kwa hiyo unaweza kuwa mzungu lakini bado ukawa unanuka, Mtanzania uko unanukia vile.
Itakuwaje binadamu uoge sehemu hizi za kuanzia shingoni kuja chini, uwache nywele, wakati sisi wanaume mbona tunaoga vitu vyote na nywele zinakuwa safi kabisa?
Ndio maana wewe ni mwanamme.
Hata mwanamke,
Sasa
Ndio maana
kutokana namna mwanadamu anaambiwa atie maji chini juu aache.
ile makati ya kufurahi sasa na kubatasamu ama kuonyesha meno imesafika, twende tukafurahi.
Eh, mume wangu.
Anjio mke wangu, asante.
Karibu.
Ah, basi basi, inatosha.
Kuna nini kwani?
Amna, niko safi.
Karibu.
Nywele ya matatizo. Ai. Twende ndani.
Hapa nje. Haya, sasa mada yetu inaendelea kama kawaida.
Hakuna kitu kama karaha, kitu elewa makuruhu kumkera mwenzako. Yaani siku zote hata mimi kwa mfano nikirudi nyumbani kabla sijakutana na mke wangu, mimi mwenyewe kwanza nahakikisha make nimejisafisha vizuri. Kwa hiyo nafikiri na yeye pia ana uwajibu huo wa kujiangalia, maana je, niko salama? Kwa hiyo kama anafahamu nywele zina tabia ya kutoa harufu, basi yeye mwenyewe anabidi ahakikishe kwamba nywele zake hazitoi harufu. Ila kama alivyosema mwenzangu hapo, mwana mtu hulka ya uchafu ni mtu mwenyewe. Unaona? Na kama watu mshaoana, mwenzio ananuka, basi umwambie, unaona, kwa sababu kama utakuwa unaumia unanyamaza hivi hivi, sasa kunakuwa na raha gani ya mahaba tena hapo?
Eh, ni kweli.
Kwa hiyo na maana kama zinakuwa zinatoa harufu ni kumwambia bwana, nywele zako bwana zijitahidi uzitie maji, zisafishe.
Kama mimi ni mke wangu nywele zinatoa harufu, itabidi nimwambie, nitumie tu mwambie kihekima, yani asijue kama ananikera au vipi. Kuna lugha ambayo nitatumia ya kumwambia ambayo mwenyewe hatakasirika, atanielewa vizuri tu na atajirekebisha kwa kweli.
Wakina mama wafanyeje ili kuweza kutunza nywele zao na kuweza kufanya mahusiano yaendelee bila kuwavuruga wenzao?
Mahusiano
Hiyo kwenye mahusiano, na kama harufu inakuwa hivyo, inakuwa inamkarahisha ile mwenzako.
Eti dada.
Mimi navyoona kwamba tujitahidi tu kusafisha nywele zetu, isikae unakaa wiki mbili, wiki nzima, kutokana sasa hivi jasho, mafuta. Wewe unakuwa unajipangilia kwamba kwa ratiba kwamba mimi, sababu unapokwenda saluni kusafisha, wale wanapokuweka wanajua kwamba hii baada ya siku 3 au siku 4 hii harufu ambayo inanukia vizuri, maana kutoka saluni lazima nywele inakuwa inanukia, hainuki. Baada ya siku 3 hii harufu itakuwa imekata, inabidi urudi tena saluni uende ukaoshe.
Kaka.
Mi labda kabla ya ushauri nichangia hapo kidogo kwenye swala la usafi, kwa sababu kuna wengine hawatumii hata hizi dawa zenye za kitaalamu.
Ya mfupi.
Mwingine unakuta ameweka parachichi kichwani, anasema kwamba ile parachichi kwamba linasaidia nywele ziwe ndefu.
Steaming ile, steaming
Ehe.
Ya kienyeji.
ile.
Unakuta kwamba baada ya muda mfupi anaingia kwenye gari, kwenda kuwa kero zinanuka. Lakini ili labda kwa ushauri ni vizuri basi nyewe wakina dada au dada zetu sisi wao wanatumia kidogo ile hali ya usafi, kuangalia kwamba hiki kitu kitakuwa kero kwa watu au hakitakuwa kero.
Kila mtu ajitambue kwenye eneo lake, hasa kwa sababu tumezungumzia mada inayohusu nywele za wakina mama, basi wakina mama wajitambue tu katika hilo. Hata kama huna karama ya kuwa msafi, basi jitahidi uwe msafi, kama alivyotoa ushauri wa mama kwamba baada ya siku kadhaa unatakiwa kuzisafisha. Ni kweli wengine anakaa nazo muda, kumwambia nywele zangu nimesuka bei mbaya sana, sijui nikiziweka maji zinafumuka. Sasa nawasikia wanaongea hivyo. Sasa jitahidi tu kuwa wasafi.
Usafi unajua ni ibada.
Yeah.
Usafi ni ibada kwa sababu tunajumuika, huwezi kukaa peke yako. Kama ungekuwa unakaa peke yako polini sawa, lakini kama hivyo, kama hujaolewa basi utaingia kwenye daladala kama hivi, unaona. Sasa ukiwa mchafu utakuwa unawakera wenzako, unaona bwana. Alafu sio vizuri watu kugonga. Unajua mtu mwingine haongei, watu wanaambizana kwa vidole tu hivi. Kwa hiyo ushauri watu kuwa wasafi.
Watu wenye buni sasa hivi staili ya nywele kina mama ya kuweka eti nywele, mtu anakandika parachichi anakaa anasema sasa
Steaming hiyo aendi nayo sehemu bwana. Yaani nyie mnayo mnanifurahisha kweli, yani kutokufahamu kwenu.
sasa, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikuchekeze. Kuna mwingine anasema nywele ya dawa kuibadilisha ghafla ikue iwe natural, ile ikue original kama zamani, wanaosa na pia.
Wanasema unaweka bia.
Sasa mtu inapita mbele yako ni beba kreti, kumbe hajabeba kreti ya bia, ni nywele inaloweka kwenye bia.
Oh, jamani.
Bunifu ingine hiyo utaosa na pilipili nywele kule.
Eh,
Angalia ule pale nacheka. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo.
na pia kama unataka kujua mada ya kesho, tuende kwenye
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je inasema, je, ni sawa ruzuku za elimu kwenda moja kwa moja mashuleni bila kupitia katika ngazi yoyote? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mi naona ni sawa kwa sababu itakuwa inapunguza hata masuala ya rushwa na vile vile inawezekana pesa zikafika kiasi ambacho kinachohitajika.
Mimi nilikuwa naona ile hela moja kwa moja lazima shule iwe na akaunti ya shule binafsi kwa mambo ya shule.
Bora tu ipitie wizarani ili hao wa wizara watakavyoiharibu washikwe wenyewe.
Bora ila yani itokee serikalini ipelekwe ni moja kwa moja mpaka kwa mwalimu mkuu.
Kama zikitoka kule zikaja huku, mwalimu mkuu anaweza akachakachua.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena kwa wale ndugu zetu ambao mnatembelea sana mitandao ya kijamii, ingia kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.